Una nani kuone nani hiyo? Ah, hakuna, tunaenda nyumbani.
Hakuna.
Ni kile kitungu.
Kina kitu ndani.
Nyumbani.
Nyumbani ni wapi?
Nyumbani ni
Pale kwa ndege pale.
kule kwa Kaloki na kujua.
Kwa Kaloki kule.
Kule ndio na tunaenda. Hata sasa hii tumefunga kazi. Ni mama watoto tuende nyumbani.
Oh. Sasa mnakuja kwenda na nani?
Eh?
Mwapelekwa na nani mwenda?
Ile gari yake si ile pale.
Oh.
Baskeli. Raiba kuli mlongo. Sasa tunapiga piga, najua mvuli. Mvuli.
Kijana asikii vizuri.
Ah.
Oh, ni usingizi.
Fanya haraka, fanya haraka. Mama asichoke huko.
Haya, na nyinyi mwashiriki wapi pale?
Mimi tuko jeshi la wokovu.
Haleluya. Wapi?
Manguda.
Maguda. Amina. Mnaendanga huko, mnamwabudu Mungu.
Na mwabudu Mungu.
Hata kumjua Mungu ni vizuri. Si mumeokoka? Yesu ni Bwana. Sasa sisi tumekuja na chai ndio tutawaekea, maana weka mtungi hapo juu.
Amina.
Lazima naeke, alafu tutaenda kununua wenyewe mkate. Si tumetoka shamba, kwa shamba pia tukapatia wengine mahamri tukayamaliza.
Oh, okay.
Sasa hii ndio ilikuwa imebakia yenu, lakini zaidi ya hayo tutaenda kununua.
Tutakuwa tunashukuru. Tunashukuru sana.
Tutaenda kununua mkate. Simubarikiwe.
Amina.
Na Bwana awatende mema.
Amina.
Haya, mbarikiwe sana. Asanteni.
Ah, na sisi tunashukuru.
Amina, amina.
Safari iwe salama.
Amen. Na nyinyi pia Bwana awatende mema na wabariki na wainue zaidi.
Kweli. Kweli.
Na muendelee kushikilia hapo hapo.
Kwani Kwani hata tunashirikiana hapa kwa sababu hatuwezi kuachana kwa sababu watoto wetu tutawaweka wapi?
Yesu ndiye tumaini kabisa. Ndio hiyo.
Lazima tubidishe.
Mwenzangu ndo ameanza yeye. Kama mimi nimekuwa pale nyumbani sasa saa 1 kama ya usiku nikakuwa na pakulia watoto chakula, nikaingia kitu nikakohoa mpaka nikaanguka chini. Sio mwenzangu asema mwenzangu asema basi nimeingia kitu kama kinanipasua. Basi maombi maombi maombi, hata nikaanza jana kukuta hapa shambani.
Mungu atawasaidia. Nasi tuombe pamoja, tuende basi.
Sawa.
Tuombe.
Haya, tuombe. Baba, katika jina la Yesu, napenda kushukuru kwa ajili ya familia hii tumekabidhi mikononi mwako Bwana.
Kweli Bwana.
Tunaomba rehema zako juu ya familia hii Bwana.
Kweli.
Naomba mkono wako huruma ukaweze kuwa juu ya maisha yao.
Kweli.
Naomba Bwana wakutane na haja za mioyo yao, maana wewe ni Mungu unayetimiza haja za mioyo yetu.
Kweli. Kweli.
Tunakubariki na tunakuinua, na ni kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Si Bwana wabariki na atende mema.
Ashukuru.
Siku nyingine tukipita tukiwapata.